Ebana, Harmonize aamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi, ama kwa maana nyingine ameamua kuturahisishia kazi. Anaona kama tunapata tabu sana kuhisi, maana kila siku ilikuwa story ni kwamba oh, tunahisi Harmonize yupo kwenye mahusiano na Kajala. Sasa hivi ameona isiwe shida, ni muda rasmi sasa wa kuwaweka watu wazi kabisa, kwa sababu kuna kipindi vile vile alikuwa kwenye show yake, event yake, akaropoka jukwaani ama akaimba, akamuimba Kajala, watu akasema hey, jamani imekuwaje mpaka Kajala anaanza kuimbwa? Sasa hivi ameona isiwe shida, basi it is official, hajatamka, lakini kwa the way ambavyo inavyoonekana posting zake za Insta stories zinaashiria kabisa kwamba wapo kwenye mahusiano ambayo ni mahaba mazito kabisa, na kama sio mahaba mazito, anaamua kabisa hata kwenda mbali zaidi na kumuita wife kwa namna moja ama nyingine. Unafahamu ni muda mchache tu Harmonize ame break up na mke wake aliyekuwa mke wake ambaye ni Sara, kila mmoja aka move on, kila mmoja akachukua hamsini zake. Lakini tumeona katika kipindi hiki ni kweli kila mmoja ameamua ku move on, kwa sababu kila mmoja alikuwa anatamani kuona au alikuwa anafikiri labda Harmonize angeweza kurudiana na Sara, lakini Harmonize akaamua akaona hapana, sitaki kurudia matapishi wakati wanawake wapo wengi na wanaonihitaji pia. Tunamwona sasa hivi Harmonize akila good time ama kila bata sana na mwanadada Kajala Masanja. Hayo yameonekana wapi? Lakini si maneno yangu tu, ila Harmonize pia kupitia Insta story yake anaposti baadhi ya vitu ambavyo viko hapa, nitakuonyesha ili na wewe kwa mtazamo wako uweze kuona kwamba hivi Mary anachozungumza ni kweli ama ni kitu gani. Tutasaidiana kuzoom in na kuzoom out hizo video, lakini pia kuna tattoo ambayo watu wameenda mbali na kuhisi huyo ndiye Kajala kutokana na mkono ambao ulikuwepo pale, na watu wanavyofahamu vizuri Kajala wamesema yes, ni yeye kabisa. Welcome na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza kutokana ama kuhusiana na hii new couple in town yake Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Lakini right now nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbali utakutana na alama kengele, pia utaibofya. Kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia hapa hapa kwa update mbalimbali za kijanja zinazotokea kwenye Instagram na social media nyingine. Sasa miongoni mwa issue ambazo zina trend ni hizo. Harmonize ameonekana kwenye Insta story yake mara ya kwanza kabisa aliposti video akiwa maeneo ya kasino, halafu kulikuwa na zawadi kama iPhone fulani hivi ambayo alimnunulia huyo mpenzi wake ambaye ni Kajala, kwa jinsi ambavyo inaonekana, kwa sababu kwenye hiyo video kuna maneno anasema Harmonize, anasema my wife is lucky, she is lucky, na vitu vingine kama kwamba mke wangu ana bahati, kwa maana ya kwamba anaamua kujitoa kwake kisawasawa na kumnunulia ama kumpatia zawadi hiyo hapo ya iPhone. Lakini unaona kabisa ama unasikia kisauti fulani hivi cha Kajala. Kajala ana sauti fulani hivi ya unique. Unajua kila mmoja ana sauti yake, kwamba hapa akizungumza Kajala unasikia kabisa kwamba hii sauti ni ya Kajala. Lakini pia akizungumza Tanasha ama Zari unajua kabisa hii sauti ni ya Zari ama ya Tanasha. Kwa upande wake watu ambao wanamfahamu zaidi Kajala, kisauti ambacho kimepita hapo baada ya Harmonize kuzungumza kwa habari ya kwamba my wife she's lucky, unaona? Akazungumza kuna kisauti fulani hivi cha Kajala pia kikapita, tukasema hey, jamani, ina maana huyo wife aliyezungumziwa hapa na Bahati ni Kajala ama ni nani? Unaona? Lakini haikuishia hapo, kuna ka video kingine akakaposti, unaona? Alikaposti ka video kingine ambako kalikuwa kanaonyesha miguu, yani walikuwa wanaenda somewhere nice, ndio walikuwa wanaingia hapo casino ama I don't know. Lakini kuna ka video kingine akakaposti kalikuwa kanaonyesha mdada fulani hivi mnene mnene anatembea nini, miguu yake kama ina tege fulani hivi. Sasa watu wanaomfahamu vizuri Kajala, na unafahamu Kajala ni mtu maarufu sana, anafuatiliwa sana, ni mwigizaji maarufu, lakini kuna skendo nyingi kumhusiana na yeye. Kwa hiyo hata wale watu ambao walikuwa wamfuatilii kupitia skendo skendo wamepata kumfahamu. Kwa hiyo wanamfahamu Kajala ni mtu fulani hivi ana mwili fulani na miguu yake ni mnene mnene. Kwa hiyo the way Harmonize alivyopost ile video alafu alivyokuwa anatembea vile, huyo mdada ambaye ni Kajala, sasa watu wakasema hapana, huyu ni Kajala. Na Harmonize alikuwa amezungumza maneno ya kwamba my wife she's beautiful than anyone, sio yani kwamba alikuwa anamsifia mke wake. Unaona katika posti zote ni kwamba anamtaja kwamba ni mke wake. Kwa hiyo ni kwamba ina maana mahusiano yao pia hayajaanza leo wala jana, ni ya kitambo labda. Kwa sababu hata kipindi kile ambacho kulikuwa na ugomvi ugomvi baina ya Harmonize pamoja na mke wake ambaye ni Sara, kulikuwa na story hizo kwamba oh, Kajala Harmonize anadate na Kajala, ndio maana Sara amekasirika, habari za usaliti sijui nini na mambo mengi kama hayo, vilikuwa vinahisiwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ameshaenda mbali na kumuita mke wake, na maana ni watu ambao wameanza kupendana kitambo, na Harmonize akaamua kuingia mazima mazima, kwa sababu ukienda sehemu ambayo unahisi unapendwa, kwa lazima ujitoe, vizawadi kama vyote, outing kama zote. Na Harmonize umeona mtu ambaye hana stress kivile, unamwona kabisa anajivinjari na kuweka open, ni kwamba ana imani, lakini pia Anampenda huyo mtu ambaye yuko naye. Unajua mahusiano ya kuficha ficha sometimes huwa yanamaanisha vitu vingi. Light kama angekuwa hana mapenzi na Kajala ama alikuwa ana mpango plani ya kuficha watu wasijue, basi tusingeona. Lakini unaona kabisa ni kitu ambacho hata kama sio direct, lakini kuna vitu ambavyo vinaashiria na kuonyesha kabisa kwamba huyu ndiye Kajala. Sauti, lakini pia hata hiyo kuna video nyingine ambayo alikuwa ni nanili anatengeneza kucha, unajua vile kupaka ile rangi ya jeli, kuna vile sehemu ambazo wanawake huwa wanaweka vile vidole vyao kwa ajili ya kukausha vizuri ile rangi. Kwa hiyo the way ilivyokuwa inaonekana pale kwenye ile mikono ni kwamba ni kuna tattoo ambayo ni kama kitattoo cha star fulani, kama kinyota fulani kimechorwa pale. Kwa hiyo baada ya kuona ile tattoo watu wakaenda kufukua makaburi ama kwenda kwenye Instagram page yake Kajala, wakaona kabisa kwamba huyu ni Kajala. Kuna picha fulani ambayo watu wamecompare, kuna picha fulani Kajala amesimama zake hivi ameshika kama kipocha fulani, tattoo inaonekana zaidi. Na watu wakaenda vile vile kulinganisha na ile video ambayo ameipost Harmonize ya Kajala kuonekana mkono wake pale akiwa anatengeneza kucha. Watu wakasema jamani, hapa kabisa kabisa ni yeye. Kwa hiyo ni rasmi kabisa Harmonize yupo kwenye mahusiano na Kajala, na hii ni hali ambayo ameionyesha ya kumove on. Yaani ni kwamba ameamua kuingia kwenye mahusiano mengine. Unajua kuna watu wengine kutokukaa kwenye mahusiano ama kutokukaa bila mahusiano inawaumiza. Kuna wengine mahusiano ndo furaha yao. Kuna mwingine akiwa na mwanamke ama akiwa kwenye mahusiano mambo yake ndo yanaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo ndo maana unaweza kuona kama ni kipindi kifupi sana tangu Harmonize aachane na Sara, lakini ndani ya kipindi kifupi akapata mahusiano mengine. Kwa hiyo huenda Harmonize hawezi kabisa kukaa single kwa muda mrefu, kwa sababu labda yeye mwanamke katika maisha yake ndo kila kitu, kwamba anatamani kufanya kitu lakini pembeni yake kuwe mwanamke, hata kama hajamuoa, lakini just a girlfriend ambaye anashirikiana naye kwa kila kitu. Na ndio maana ndani ya muda mfupi tukamwona yupo kwenye mahusiano ambayo ni deeply na mahaba nje nje pamoja na Kajala. Kwa wale watu ambao wanamsema kwamba huwa Harmonize jamani, muda mchache tu umekuwa na mwingine, mbona Sara hajatuonyesha kama yuko na mwingine? Huenda unajua kuna watu wengine hawawezi kabisa kukaa bila kuwa na mahusiano, hawezi kabisa kukaa bila kuwa na mpenzi, unaona, na mambo mengine kama hayo. Kama Zari sasa hivi anaamua kula bata na Chips Bangala wake, inakuwaje Harmonize ashindwe kuenjoy ama kula bata naye na Kajala? Of course sasa hivi Zuu sasa ameshapata mama mwingine. Well, drop comment yako niambie mtazamo wako ni ukoje kutokana na hizi picha. Unahisi je, ni yeye kweli Kajala ama ni kweli? Na una mtazamo gani kuhusiana na hii new couple in town kwa muda mfupi huu tangu Harmonize achane na mke wake Sara? Utadrop comment yako na sitapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.